Naam, habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Star TV, na kualika katika kipindi hiki ili tujadili kwa pamoja kuhusiana na mustakabali wa masuala mbalimbali ambayo yanaendelea hapa nchini. Na leo hii mada kuu tutaangalia hapa ni suala zima la namna ambavyo viongozi wa vyama vya siasa wamejikita zaidi katika suala la kutafuta masuala ya kisiasa zaidi ya si maendeleo. Kwa mada zaidi inasema kwamba je, ni sahihi viongozi wa vyama vya siasa kuelekeza zaidi nguvu katika siasa na hii ni demokrasia? Kwa hiyo mengi tutayapata hapa. Hapa tunaye huyu ni kamishna wa chama cha siasa Tanzania maarufu sana ADC, huyu ni Abdalla Ngobedi. Tutazungumza naye mengi hapa kuhusiana na hii mada ambayo iko mezani. Mimi naitwa Josephine Shimwe Swaga na kusii tuwe sote mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Karibu. Naam, karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Asante dada Josephine.
Karibu sana Star TV.
Asante.
Kikubwa ambacho kama ambavyo tumezungumza hapa, mada ambayo iko mezani ni swala zima tunaangalia, je, ni sahihi kwa vyama vya siasa au viongozi wa vyama vya siasa kujikita zaidi katika masuala ya kisiasa na hii ni demokrasia? Pengine wasiangalie maendeleo, wasiangalie ni siasa tu, kukicha siasa tu ni sawa? Karibu.
Asante. Kwanza kabisa tuseme siasa ni maisha. Kwanza kabisa.
Inajulikana.
Siasa ni maisha, lakini pia swala la maendeleo na siasa, hawa ni mapacha ambao wanakwenda pamoja.
Pamoja.
Sasa kama utakuwa unafanya siasa tu kila kukicha, wewe ni mikutano tu, mikutano tu, ujadili ni namna gani hata wa wanachama wako kwamba sasa maisha yao yatakuwaje, wanafanyaje kwenye kilimo, wanafanyaje kwenye biashara. Hii sio demokrasia. Sio demokrasia.
Sio Ya demokrasia iliyopo ni ipi sasa?
Demokrasia ni kufanya hizo shughuli za kisiasa, lakini pia na kutenga muda wa kufanya za kimaendeleo.
Shughuli za
Kwa mfano sisi ADC, sisi ndani ya katiba kabisa tumesema 70% ni maisha, 30% tunafanya siasa.
Maisha ya kwako mwenyewe, maisha ya
Maisha ya kwako, ya Mtanzania, yani tunaanzia ndani. Chochote kile kinaanzia wapi? Ndani kwanza, alafu ndo kinatoka wapi? Nje. Kwa maana sisi kwenye tawi letu ni kituo cha uchumi, kwa namna tulivyotengeneza katiba yetu na tunavyokwenda nao wanachama wetu, kwamba eneo la tawi tutafanya shughuli za kiuchumi pale. Tuna mambo mengi ambayo tumewaelekeza. Sasa wao wenyewe wanachagua nini cha kufanya, kwamba tumewaelekeza kazi za mikono, tumewaelekeza mambo ya kuweka na kukopa. Sasa ni wao tu, ni jukumu lao wenyewe, wanasema sisi tunadili na hiki. Kwa hivyo siasa, kufanya mikutano, kuongea na wananchi mbalimbali sio tatizo, lakini je, hawa ambao unaokwenda kuzungumza nao wakoje katika swala la kiuchumi, la kielimu, kilimo na afya, wamekaaje, na kimichezo, lakini pia wakoje sasa katika swala la utimamu. Kwa hivyo sisi ADC tunachokifanya, tunafanya hizo siasa kwa namna nilivyoeleza kwa 30%, 70% tunakwenda kwenye vitendo ili kumtoa huyu mwananchi pale alipo kuelekea kwenye eneo lingine.
Okay. Tukiongelea falsafa yenyewe pia ya chama chenyewe cha ADC, hasa imeangazia mabadiliko katika demokrasia au demokrasia mabadiliko, si ndio?
Ndio.
Hii demokrasia unavyoiona sasa na mabadiliko ambayo nyinyi mnataka kuyaangalia. Kwanza nataka tujue kwanza nyinyi kama nyinyi mnaangalia katika mfumo gani hii demokrasia ambayo mnataka ibadilikeje vipi? Kwa sababu pengine mnachokiona ndio umesema sio demokrasia. Kama sio demokrasia, nini sasa kinafanyika mpaka yanakuwa haya tunayoyaona?
Hii inatokana na mihemko, lakini pia watu kutafuta namna ya waaminike kwamba ni watu ambao wanafuatilia majambo au wanafanya mambo au wanasema vitu ambavyo Watanzania vinafungua vichwa vyao. Lakini hii haiko sawa, sio muda wote Mtanzania anahitaji tu umwambie kwamba wameiba milioni 20, kuna bilioni 30 si za nini zimechukuliwa. Hapana.
Huyu inatakiwa wakati naye umwambie, bwana we hapa ulipo sasa, hapa ulipo unatakiwa uokote chupa hizi za nani za plastiki ili uuze upate shilingi 200, uweze kununua sabuni, uweze kununua unga ili ufue nguo zako na upate kula, uweze kutulia. Lakini huyu kila wakati ukiwa unamkimbiza tu kwenye mikutano, umemtoa Morogoro, mara Arusha, mara Dodoma. Kwa hiyo huyu mtu kwanza utulivu anakosa na hajui nini cha kufanya yeye. Sasa akili yake inakuwa tegemezi. Inategemea nini sasa? Inakutegemea wewe. Kila utakachomwambia ndicho anachoamini na kufanya, kwamba hiki anachosema kiongozi ndiyo sahihi. Lakini kumbe huyu mtu unamuumiza kiuchumi, unamuumiza kielimu, unamuumiza kiafya. Wewe muda mwingi unamtumia yeye kutembea barabarani, anapigwa na jua, hapati muda wa kupumzika, hanywi maji ya kutosha. Kwa hivyo sisi tunavyoiangalia siasa au demokrasia, demokrasia ni pamoja na kufanya shughuli zako za kiuchumi kwa mtu mmoja mmoja, kwa vikundi au kwa chama, kwamba tunafanya 1, 2, 3. Ndio maana sisi tukaelekeza hivyo kwamba tawi letu kiwe kituo au kitovu cha uchumi, ili mwananchi sasa au mwanachama wetu yeye ajue kabisa kwamba mimi hapa nilipo nimefundishwa utengenezaji wa sabuni, nimefundishwa utengenezaji wa mishumaa, nimefundishwa namna ya kutengeneza batiki. Kwa hiyo ni wao watachagua kwamba sasa mtaji wetu ni wa kiasi gani, tuweze kutengeneza nini, tuweze. Na kikubwa tunachowafundisha, soko kwanza linaanzia wapi? Ndani, sio nje. Kwamba usifikirie tu kwamba nitengeneze sabuni nikauze Kariakoo. Wewe hapo unapotengeneza na hao ulionao wanamudu kununua hii, mnatengeneza huo utaratibu. Kwa hiyo sisi kama ADC tunavyoiangalia demokrasia, demokrasia maana yake pia watu kustawi kwenye uchumi, sio kuambiwa tu maneno kila siku ya hivi vile, huyu kafanya hivi, huyu kakimbia, huyu unatakiwa mtu pia na yeye aweze kujikwamua kiuchumi, ili utakapomwita na kumwambia anaelewa kwamba huyu amenielekeza ili na nimelifanya, lakini ananieleza sasa habari nyingine. Kwa hiyo ukifika wakati wa kula anakutilia tu kwenye sanduku la kula.
Kwa muktadha huo huo sasa, kwa namna sasa tafsiri yenyewe wanavyoitambua na namna ambavyo nyinyi mnaiona, unaona kwamba pengine wanaipindua pindua?
Kiukweli watu wanageuza. Yaani hapo mtu anageuza kwamba ili ionekane demokrasia kuwe na, yani lazima kuwe na uhuru wa kusema sana.
Na unasema nini sasa?
Lakini sisi tushapewa nafasi ya kusema, tumeachiwa huru tufanye mikutano na nini na mambo mengine yote yanayohusu siasa. Huyu mwananchi hahitaji maneno mengi. Mwananchi anahitaji vitu ambavyo vitaweza kumsaidia. Usiende tu kumwambia kwamba kuna hiki kuna hiki. Unapomwambia kwamba labda ATC mfano, si kumepatikana hasara au kumepatikana faida au kuna nini, yeye kama mwananchi hicho kitu hakioni moja kwa moja. Anachohitaji ni kile yeye ambacho anaweza kukiona kwa moja kwa moja na kufaidika nacho. Nini atafaidika nacho? Unamwambia wewe hapa ulipo hakuna maji safi na salama, mkijiunga pamoja mkanunua hii mashine ya kuchuja maji mtauza chupa shilingi 200. Sasa huyu siku nyingine ukienda ukimwita na ukiwa unamueleza jambo atakushinda kukusikiliza, kwa sababu ulishamtoa, kwa sababu alikuwa anakaa tu, hiyo fursa labda hakuiona, hajui, lakini umemwambia sasa nunueni mashine milioni 3 wekeni hapa, na wanauza, wanapata pesa ambazo wanajikimu, wanasomesha watoto wao, wanalipa kodi za nyumba, wanaweza kusafiri. Kwa hiyo mtu huyu unapokwenda kumweleza na habari nyingine anazisikiliza vizuri, kwa sababu tayari umempa kitu ambacho yeye kinamsaidia katika maisha yake. Lakini sio tu unakwenda kumweleza, yani unakwenda kumjaza tu maneno, yani unajaza tu maneno kichwani kwake, lakini siku akikaa sasa, nimefaidika nini na chama? Hakuna. Sisi tuna kijana wetu mmoja, ukiacha hao wengine, huyo wanapiga, huyo tunamwitaga mwasha moto. Huyo kijana yupo maeneo ya Lindi, nani Kilwa. Yeye mara nyingi huwa anapiga simu, anasema natamani sana kamishna uje, haya ninayoyafanya huku Yametokana na ADC. Mlivyonifundisha, mimi nimekuja kupractice. Na mambo huku yanakwenda na watu wa huku wanatamani wakuone. Kama sio wewe, kiongozi mwingine yeyote.
Ulimfundisha nini?
Yule tumemfundisha habari ya kilimo, mambo ya umwagiliaji. Anafanya kilimo kule cha umwagiliaji, mambo ya mboga mboga. Tukamwambia wewe usikae tu hivi, fanya haya. Na kweli katoka Mbagala, sasa hivi yupo huko. Maisha anafanya nini? Yanakwenda.
Mmefanya hivyo kwa wangapi?
Tuna vikundi vingi. Vikundi vingi tumefundisha. Kwa Dar es Salaam zaidi ya vikundi 5 tumefundisha. Zanzibar, yani huko tena ndo
Vikundi vitano tu kwa ADC, chama cha muda mrefu hiki.
Yani ni watu ambao sasa wamekubali hivyo vikundi 5. Ila kwa wanachama wote tunafundisha.
Wengine wanakataa. Tunazungumza nje wanachama, sababu demokrasia inamlenga kila mtu, mwanachama na asiye mwanachama. Kwa sababu lengo mnataka kuongoza dola.
Asiye mwanachama.
Ina maana kama mnataka kuongoza dola,
Asiye mwanachama, ndio maana nimekuambia hivyo vikundi 5 vya nje tumefundisha, lakini ndani huko kila mwanachama kwenye eneo lake anakutana na hizo taaluma. Wanaposema sisi sasa tunahitaji hiki, tunawapelekea, tunahitaji hiki. Hawa kwa nje, kwa nini tuna vikundi vichache? Tuna vikundi vichache kwa sababu watu wengi wamezoea kupewa. Sijui unanielewa? Yaani mimi kuna wakati tulikuwa tunapata mafunzo kupitia taasisi za Kijerumani. Ukienda wanakuchukua na kulaza kwenye hoteli ya nyota 5, unakula, yani unapata kila kitu. Lakini anakuambia nauli ya kutoka nyumbani kwako kufika pale hotelini kwa muda kama ni wiki, wiki 2, 3, ujitegemee hiyo nauli ya kufika pale na ya kutoka pale kurudi nyumbani kwako, na hawakupi hata.
ujitegemee.
Tuliwauliza kwa nini, wakasema siwezi kukupa silaha afu nikupe na pesa. Elimu ni nini? Ni silaha ninayokupa kwamba nenda kafanye 1 2 3. Ungetafuta mwenyewe ungetumia gharama kubwa, lakini sisi tunakufundisha, tunakulaza hapa, tunakulisha. Kwa hivyo sisi watu wa nje wengi ukiwaita na kuwaelekeza wanakuja, lakini namna ya kwenda sasa kuhendo wao sasa walikuwa wanasubiri, wanasema tunajua labda ADC mtatupa labda hiyo mashine ya kufyatulia tofali, najua labda. Nikamwambia hapana, sisi tunatoa mafunzo na elimu kwamba ufanye nini ili ujikwamue utoke hapo ulipo. Lakini kwa walio ndani ya chama wengi wengi sana wamenufaika na ADC na tunakwenda nao.
Na ukiangalia mtazamo wenyewe kama kiongozi wa chama cha siasa hapa nchini, unaiona hii sura ya siasa ya Tanzania hasa kwa viongozi wa vyama vya siasa wanaitumiaje sana hasa hiyo maana ya demokrasia? Ni wanaenda sawa, wanawajibika sawa na demokrasia yenyewe kama inavyosema, kama vile dhamira ya Mwalimu Nyerere ilivyoanzishwa tangu mwaka 67 alipotaka kuanzisha vijiji vya ujamaa na kujitegemea hasa katika Azimio la Arusha.
Lakini kwa sisi ambao tupo na kama viongozi tunaona kuna maeneo tunakwenda tunawaumiza wananchi, kwa sababu tunatakiwa watu waelimishe demokrasia ikoje, inataka nini, kwamba sio demokrasia ni kusubiri tu serikali au viongozi wa serikali kwenye eneo lako husika kuna vitu wao mpaka wavifanye wao kama viongozi, lakini wewe kama mwananchi hilo eneo pia unaweza ukafanya na watu wakafuata na wakaiga wakaona kwamba ni jambo zuri. Kwa hiyo kwa sisi kama wanasiasa kuna maeneo tunawakosea wananchi tunapokwenda na kusema kwamba sasa wewe kila wakati unakwenda tu kudondosha shutuma kwa watu, maana huku ni kwenda kutengeneza nini? Chuki. Yule kiongozi hata kama atakwenda na mpango mzuri pale, wananchi hawatamsikiliza kwa sababu wewe umekwenda na vitu ambavyo umeeleza, wao imeingia sumu tu kichwani. Nenda kaeleze kwamba mimi kama ADC nitakapopata serikali nitafanya 1, 2, 3, 4. Ila kwa sasa, kwa sababu sisi utaratibu wetu upo hivi, wananchi tunawaomba hapa, tunaziona fursa ni hizi, hebu ingieni kwenye hizi fursa mwende nazo. Lakini ukienda tu ukaeleza tu ya kwako ambayo hayahusiani na yeye kumsaidia, maana unamwacha tu huyu mwananchi, na yeye sasa mwisho wake unakuwa nini? Anabaki kuwa tegemezi sasa, kwamba lazima serikali ifanye jambo lije kwangu na mimi ndo ninufaike nalo. Lakini kumbe yeye anaweza akafanya, na serikali ikiona inaweza akasema, dada Josephine amefanya kitu kizuri, Tunakwenda kumuongezea nini? Nguvu. Kwa wanapokuja wanakuongezea nguvu na mambo mengine anakwenda. Anaweza akaja kiongozi hata wa serikali, mbunge, diwani, mkuu wa wilaya, akaona jitihada zako, lakini hizi zinatokana na nini? Na wanasiasa tunatakiwa pia tuwafundishe wananchi namna ya kujikwamua kiuchumi ili wasiwe tegemezi kwa 100% kwa serikali. Na ndio maana sisi hata kwenye sera yetu, kwenye misingi yetu ya sera tunazungumza hivyo, lakini pia hata kwenye ilani yetu ya uchaguzi tunasema ni lazima ufike wakati tutengeneze vijana wanaotoka shule wapate elimu ambayo wataweza, akitoka shule aweze kufanya kazi zake mwenyewe. Ikitokea serikali, sijui taasisi, mashirika sio kwa serikali ametengeneza ajira, sio tatizo kwenda, lakini huyu asikae. Kwa mfano anasema unamkuta mzazi anasema, bwana mimi na kijana wangu mwaka wa 4 ukamaliza chuo, yupo nyumbani tu. Sasa hiyo sio sawa. Kwa hiyo sisi tutakwenda kutengeneza sera au mpango wa wananchi.
Mtakwenda mmeshatengeneza tayari.
Sisi tunafundisha sasa hivi, lakini ukifika wakati kwamba sasa tuna serikali, kwamba sasa tunakwenda tunaweka hiyo one stop house, kwamba bwana Josephine mtaalamu wa kilimo, wewe sisi tunataka utuambie kwenye kilimo tukifanya tunafanyaje. Tusitegemee tena mtaalamu sijui nani kutoka China, kutoka Ujerumani, hapana. Ni wewe tayari elimu ushafanya nini? Ushaipata. Kwa hiyo litengenezee taifa. Watizame wenzetu wa China. Wa China sasa hivi huwezi ukaenda tu ukamkuta kijana ametoka shule anasubiri ajira ya serikali au shirika au mtu binafsi mwingine mwenye uwezo atengeneze. Hapana. Na ndio maana China sasa hivi tunaiona vile ilivyo, ina mafanikio kwa sababu wamewatengenezea vijana elimu ya kujitegemea. Kwa hivyo ukiwa na hicho kitu, watu watafanya siasa, lakini pia na maendeleo yao yatafanya nini? Yatapatikana pasipo kusubiri mtu mwingine.
Na jinsi unavyoona Tanzania yenyewe kama wanasiasa umeshapanda majukwaa katika majukwaa mengi, Watanzania wenyewe wanatamani kusikia hayo ya maendeleo, jamani, mkajenge barabara, mkiingia kwenye kilimo cha, au wanatamani kusikia haya tunaona sasa hivi. Siasa hii unaiangaliaje? Watanzania wenyewe wanatamani kuyasikia hayo ambao sasa hivi unayazungumza kwamba wakazungumzie maendeleo.
Kama tutakwenda wanasiasa wote tukaenda tukawaambia, watatuelewa na watafuata. Nimekutolea mfano wa China. China kulikuwa na kiongozi wao mmoja anaitwa Mao Zedong. Alitengeneza kitabu zinaitwa Fikra za Mwenyekiti. Askari hata kama atakukuta umekaa umefunua, umekifunua tu hivi, askari wa China kwa wakati huo alikuwa hakuulizi, lakini akikukuta umekaa una unachofanya, husomi hata hicho kitabu, unazurura tu mtaani, manake utakamatwa, utapelekwa eneo ambalo ni lazima uende ukafanye nini? Uzalishaji. Kwa hiyo Wachina waliposoma kile kitabu Fikra za Mwenyekiti wakasema, ala, kumbe tunatakiwa tufanye kazi kwa juhudi ili tuweze kuna nini, tusome ili tuweze kufanikiwa. Wamefanikiwa Wachina leo. Tunalitizama ni taifa lenye nguvu, lenye uchumi mkubwa, yenye teknolojia iliyoshiba kabisa, hawana mashaka. Kwa hiyo na sisi Watanzania, wanasiasa wa Tanzania, tunachohitajika ni lazima tuwaambie Watanzania ukweli
Kwa lugha gani labda ambayo ya kuwaelewa?
kwa lugha hii ambayo tutakwenda wote, kama tutakwenda na approach hiyo moja. Lakini mimi nikienda na approach ya maendeleo, huyu akaenda na approach ya ufisadi, hapo hatuwezi kusikilizana. Kwa sababu mtu anasema akisikia wamekula bilioni 10, yeye anajiuliza sema hivi na mimi nitoe shilingi 500 yangu ndo nitengeneze? Hapana. Hizo alizokula hizo ndo wazee wetu, tutengeneze nini? Barabara, au tutengeneze kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi. Sawa sawa. Kwa hivyo kimsingi kabisa tufanye siasa ambazo hawa wananchi kama tutakwenda kuwaeleza wote kwa pamoja, hata kama kila mtu kwa wakati wake, lakini mimi ADC nakwenda, sijui nani kaenda nani kaenda, lakini anazungumza jambo hili kwamba jamani, sasa tunatakiwa tutoke hapo tulipo, 1 2 3. Kama hivyo havipo, maana yake wewe unaeleza hiki na mwingine anaeleza hiki. Na ndio maana kuna watu wengine ukiona wanasema bwana wanaeleza nini hawa? Yaani anakuwa haelewi kwamba yeye pale alipo hatakiwi kuwa mtegemezi tu wa serikali.
Sawa, sisi serikali inakusanya kodi kwetu, lazima walete mrejesho, na mrejesho kwetu ni wa maendeleo, huduma bora za afya, elimu, miundombinu ya barabara, miundombinu ya kielimu. Lakini pia kuna maeneo sisi kama wenyewe sasa tuweze kujikita kufanya hivyo vitu, na ndio maana unakuta, nitatoa mfano, mtu akiwa mfanyakazi wa serikali, labda afisa yoyote wa serikali, imetokea aidha mzazi wake amekufa au yeye mwenyewe, watu wanakwenda kuzika kule nyumbani kwao. Kitu cha kwanza watu wanachoangalia makazi ya yule afisa kule, ya baba yake au ya kwake. Watu wakirudi, kila mtu simulizi ndio hizo hizo kwamba tumekuta tu kanyumba ka udongo kana nyasi nini, afisa mzima. Sasa wao kumbe hawajui haya wanayoyasema ndio yanayochochea haya mengine kufanya nini, kufanyika. Lakini tukienda tukirudi tukikuta iko hivyo, kila mtu anaendelea tu na maisha yake. Kwa hiyo kikubwa kabisa, demokrasia ni hali ile tu ya kuwaeleza watu mambo yanayowahusu, lakini yanayogusa sana maendeleo yao wenyewe, na maeneo mengine waweze kujifundisha kujitegemea, kwa sababu sisi tumefundishwa kutegemea, hatujafundishwa kujitegemea. Mimi
Hamjafundishwa kujitegemea kivipi? Azimio la Arusha lenyewe lilitaka tu watu wa kujitegemea, na ndio maana tukiona hata Rais Nyerere alibinafsisha mabenki yale akapeka vijijini, kufanyaje watu waanze kujitegemea, sasa wasitegemee zaidi serikali.
Narudia tena, pamoja na Azimio la Arusha linasema Azimio la Arusha hilo, lakini watu hawapo hivyo. Leo hapa dada Josephine, wewe toa tangazo la ajira, sema jamani, Star TV leo tunahitaji watangazaji watatu, sifa hizi hapa. Tizama barua utakazozipokea. Sijui tunafahamiana hapo
Tunaelewana.
kwamba barua utakazopokea, wewe umetangaza ajira ya watu watatu, lakini utapokea barua labda 2000 au 3000.
Watatu, lakini watoka 100.
Maana hata wewe mwenyewe unachanganyikiwa sasa, ninafanyaje? Hii ni kule kutokufundishwa kufanya nini? Kujitegemea.
Au mazingira yenyewe yanaruhusu mtu kujitegemea? Hiyo demokrasia tunaitaka hiyo. Au mazingira yanaruhusu mtu kujitegemea? Mazingira tuliokuwa nayo.
Kama wananchi tunatengeneza utaratibu, yani tunaelekezwa na tunafuata utaratibu, hivyo vitu vinawezekana.
Utaratibu upi?
Ewa, kwamba sasa hivi kwa mfano, sasa hivi serikali ya sasa ya awamu ya sita inahimiza sana watu kujikusanya pamoja kuwa vikundi ili waweze kupata labda mikopo na mambo mengine. Kwa hiyo kama tutakwenda hivi, wao si ndio utaratibu wao serikali ya sasa iliyopo, kwa nini hatufuati sasa hiyo? Tukaenda kwenye vikundi vya uzalishaji. So anasema kuna ruzuku, si kuna mikopo, kuna nini huko, twende ili tuende tukaipate tufanye hivyo vitu. Lakini sisi hatukufundishwa hivyo, na ndio maana unatukuta sisi, mimi hata kule kijijini nipo kule, labda babu yangu ameacha ekari 20 za pori, sio shamba, pori. Lakini ukienda kule ukinitazama mimi, hata mchungwa mmoja. Sasa hii nayo mpaka serikali ije kweli Josephine niambie panda mchungwa, wakati najua kabisa nikipanda mchungwa baada ya miaka 6 nitavuna, na kila mwaka nitavuna machungwa. Msimu ukifika machungwa navuna, napata pesa, mengine nakula mwenyewe, mengine natengeneza mbegu kupata miche na kuuza. Sasa hii ni hali ambayo sisi tunapeleka sana maneno,
Maneno ya
yani sio maneno ya kuwasaidia Watanzania. Tunatakiwa tupeleke maneno ya kuwasaidia Watanzania. Wewe hapa ulipo, hapa Msanga, hapa Morogoro, hapa Iringa, ukilima miti, kilimo cha miti utapata pesa. Ukilima mahindi, sijui ufuta, ukilima parachichi, hivyo mwelekeze mtu. Usiseme tu kwamba nikipata serikali ndio nitakuja kusimamia tu nani swala la kilimo. Sijui unanielewa hapa. Huyu unatakiwa umwambie sasa kwamba bwana, wewe hapa ulipo unatakiwa sasa, kuna poli hili hapa lipo, hebu panda miti basi, panda miparachichi, lima mahindi. Mahindi tunauza ndani na nje. Lakini sisi hatuendi kuwahimiza watu vitu hivyo. Sisi tunakwenda tu kuwajaza, kuwachonganisha tu wananchi, baina ya wananchi na serikali, kwamba mnasikia kuna hili CAG kasema haya, sijui sawa, hayo yapo na ametokea, lakini pia mwambie kwanza huyu ajikomboe kutoka hapo alipo, ili haya sasa ya CAG baadaye sasa Yeye anakwenda sasa kwenye sanduku la kula. Ikifika wakati anasema, nyinyi kwa kuwa ni watu ambao mnafanya vitu tofauti na vile tunavyohitaji, mwaka huu tunawaondoa, anawapa watu wengine. Lakini wewe ukienda tu na maneno unani, yani unasemaje? Sisi wote tunakwenda na, kwa mfano mimi nafanya kazi, mdogo wangu, kaka, mjomba, shangazi anakuja, ananiambia bwana pale nyumbani bwana leo bwana hapako vizuri, hebu nisaidie bwana kama una chochote kile. Mimi naingia mfukoni nampa 2000 leo. Amekaa baada ya wiki 3 tena amerudi tena. Hivyo, yani hayo ndio maisha yake. Wakati mimi natakiwa nimuelekeze kwamba mjomba, huu sio utaratibu. Mimi binadamu, kazi naweza nikawa nayo nisiwe nayo. Pia naweza nikafa au nikawa mgonjwa. Nani atakusaidia? Lazima umuelekeze namna ya kwenda kufanya. Kwa mfano, kwenye serikali za mitaa miaka kama 15 iliyopita walianzisha au kuna kamati zile za kulea watoto wenye mazingira hatarishi. Kuna shirika moja lilikuja likasema hivi, sisi tunawasaidia watoto hawa watoto hawa yatima na wanaoishi kwenye mazingira hatarishi, lakini lazima tuwafundishe kitu. Hata tukiondoka sisi, muda wetu ukiisha wa ufadhili, wenyewe muweze kusaidiana. Sasa huwezi kuamini hapo kilichotokea. Wamekwenda kufundisha vitu wanaita vikundi vya mtandao, kufundisha taaluma ile ya kuweka na kukopa, yaani wametokana na walimu, wametengeneza walimu wa kusimamia vile vikundi. Huyu mwalimu alitokana na hii, akienda akiita watu kwamba sasa jamani tufanyeni hivi, hawaji, wanakimbia. Wale mabwana viongozi muda wao wakaondoka, wakasema haya, sisi tushawaachia nini elimu muendeleze. Na kweli kama kila mwanakikundi akitoa 26,000 kwa mwaka kwa wanachama 30, zaidi ya 700,000 na kitu kwa kikundi hicho kimoja. Ina maana kwenye kata kukiwa na vikundi kama 20 au 30, hapa pana pesa nyingi sana. Lakini hivyo wanaviacha wanakwenda kwenye vikundi vyao vingine, ila bado wanataka watu wa serikali au watu wasiokuwa wa serikali, mashirika mengine yaje wasaidie. Wakati wewe ndio unaelea mtoto yatima, wewe ndio unaelea mtoto ambaye anaishi kwenye mazingira hatarishi.
Unadhani sasa kwa wanasiasa wa Tanzania hilo linawezekana, pengine wakakubali falsafa unayozungumza sasa hapa kwamba waache kuongea maneno ya kuchonganisha kati ya serikali na jamii na badala yake waieleze jamii kwamba mkalime, mkaanzishe vikundi vya biashara na namna hiyo au nyingine? Inawezekana kwa viongozi hao wa vyama vya siasa vya Tanzania kuwa na kauli hiyo moja na kuacha kutoa hizo propaganda kama ambavyo umezungumza hapa kwamba kuacha kuongea maneno ya chuki kati ya serikali na wajamii na badala yake waongee maneno ya maendeleo.
Haya,
Wanasiasa wanaweza wa Tanzania?
sasa unajua shida iko moja.
Unawaona wewe?
Kila mtu anatafuta namna ya kutoka. Sijui unanielewa dada? Yaani kila mtu anatafuta namna gani mimi nitatoka.
Ina maana tunasoma upepo.
Yaani hapa watu wanazungumzia nini? Watu wamekufa hapa. Basi mimi nakwenda na hilo hilo. Siendi kuwaambia habari ya maendeleo.
Kwa hiyo ina athari gani katika swala zima la kudidimisha sana maendeleo ya Watanzania na taifa kwa ujumla hiyo?
Kiukweli kabisa Watanzania wengi tunavyokwenda sisi wanasiasa kuwaambia, tunawaacha pale pale walipo. Hawasogezi hata mguu mmoja. Hata mguu mmoja hausogei, kwamba hii ni hatari kwa taifa. Ndio tutakwenda baada ya muda fulani, ili taifa kwa 100% Watanzania watakuwa wategemezi wote. Hakuna hata mtu ambaye ataweza yeye sasa kuona mimi najikwamua. Kuna vitu tufanye, alafu ifike sehemu tuiambie serikali sasa, bwana, sisi tushalima mahindi yetu, lakini Kenya, Rwanda wananunua kwa kilo shilingi 10,000. Hapa tukiuza tunauza kilo shilingi 500. Kwa hiyo hapa tupewe kibali cha kwenda kufanya nini? Kuuza Kenya, kuuza Rwanda. Lakini tuwe nayo sasa ya nini? Ya kutosha, ili ndani tuwe na chakula, na tukiuza nje bado ndani hatutafanya nini? Hatutaathirika. Kwa sababu sasa hivi unaweza ukalalamika kwamba serikali inazuia kuuza mahindi nje. Tuna tani ngapi zipo ndani ambazo sisi kama nchi tukizitumia, na kuna nyingine zinazobaki ambazo ni ziada, tunaweza tukauza, tunaweza tukatafuta hiyo kitu na tukapata. Hatuna. Hatuna. Na mkumbuka usemi wake mmoja, Rais mstaafu wa awamu ya 4 alikuwa anazungumzia mikoa namna yeye alivyoitazama Na alivyoipanga kwamba Morogoro litakuwa ghala la kitaifa, yaani chakula kitakachopatikana Morogoro kitakuwa ghala la kitaifa, na mikoa mingine kataja kama Rukwa na maeneo mengine. Hii inatokana na nini? Kwamba ameangalia maeneo hayo, kitu fulani kinapatikana kwa wingi, kitu fulani eneo hili na eneo lile na eneo hili. Lakini hayo hayapatikani kama watu wote sasa, sisi wanasiasa huku wa vyama ambavyo havijapata nafasi na chama kilichopata nafasi kinakwenda kufanya accountability ya yale sisi tunakwenda kusema. Hiyo ndio inatuharibia. Wewe hutakiwi kuja kujibu mimi ninachosema tu. Wewe unatakiwa ufocus kwenye kuwatengenezea hawa maendeleo. Kwa hiyo mimi nikienda tu na maneno matupu anaambia, ah bwana wewe nenda zako bwana. Mbona hapa sio tumeambia bwana swala la uvuvi, boti hizo hapo, tumejiunga kwenye kikundi hizo hapo, tunavua. Kilimo, pembejeo hizo hapo. Sio pembejeo hizi unazoambia zina ruzuku, alafu mtu anakwenda pale kwenye duka la ruzuku hilo, mfuko 75,000. Lakini akifika pale anaambia 78. Akiuliza anasema bei elekezi ya serikali 75. Anasema huko nilikoitoa mpaka kufikisha hapa imekuja kwa nani, imekuja yenyewe hiyo. Sasa bado tusaidia. Lakini haya yote kama serikali itakwenda kusimamia yale wanayoyasema na kuyazingatia, lakini pia kuondoa mifumo ambayo inaleta sasa kuwapa wananchi hawa kuwapa maswali. Mfano, nilimsikiliza Rais wa awamu ya 4 Mheshimiwa Jakaya wakati wa utawala wake mwaka 2007, wakati anaongea na wananchi salamu zake za mwezi zile kila mwezi na kukaribisha mwaka mpya, ilikuwa mwezi Disemba. Alizungumza kitu ambacho mimi mpaka leo najiuliza kwamba hivi kweli tuliingia mkataba wa aina hii? Kwamba anasema, namnukuu Mheshimiwa Jakaya, anasema hivi: kwa hawa wachimbaji wa madini tunao shida nazo ngapi? Tatu. Ya kwanza, ulipaji wa kodi, hawalipi. Pili, mrahaba tunaopata ni mdogo. Lakini tatu, mfanyabiashara huyu mwaka ukiisha kwenye ritani zake akionyesha amepata hasara, serikali inatakiwa imrudishie nusu ya mtaji wake. Sasa Josephine, mfikiria kwa mfano wale Acacia, mtaji wao shilingi ngapi?
Dollars billions.
Alafu huyo na haijalishi ni hasara ya kiwango gani aliyoipata katika uendeshaji wake kwa mwaka, na maana hiyo hasara itakwenda sasa ifidiwe na serikali kutoa nusu ya mtaji. Sasa kwa mfano ana labda yeye mtaji wake dola bilioni 3, sisi turudishe bilioni 1.5. Ni kiasi gani ambacho hicho kama tungekipeleka kwa Watanzania wangeweza, kama tungekwenda kuwekeza kwenye kilimo. Wewe ukimwambia mtu bwana, hapa shamba linauzwa milioni 3, lakini tuandike 300,000 ili usilipe kodi nyingi, anakuangalia sana, sasa huyu jamaa ana matatizo gani? Sasa nchi itajiendeshaje? Kwa hiyo tukiweka mifumo vizuri, mambo yatakwenda vizuri, na sisi twende tukaseme ya kwetu, tusiende kusema ya wenzetu. Wale tayari ndio wapo pale wanafanya hivyo vitu. Itafika hatua kama nilivyosema, watajirekebisha.
Unadhani wanaweza kujirekebisha bila watu kuwaambia? Pamoja demokrasia inatuambia kwa kila mtu ana haki ya kuzungumza.
Kusema sio tatizo, kuzungumza sio shida, lakini unayemwambia anapokeaje? Ndio maana nimesema wewe unasema mimi nitafanya hivi, wenzetu tuliowapa dhamana kwa sasa wao wanafanya hivi, ila mimi nikipata nitafanya hivi. Sio useme tu kwamba miaka 60 ya uhuru hawajafanya jambo lolote. Kweli Mwanza tulikuwa tunasafiri wiki 2 hapa, tena kipindi cha mvua ndo usiseme. Lakini sasa hivi ukikaa kwenye Yutong ndani ya masaa 17 mpaka 18, 20 umefika wapi? Mwanza. Tofauti na hapo awali. Kwa hiyo hizo ni kasoro ambazo najaribu kukuonyesha kwamba wao kwenye miundombinu wamekwenda wamefanya hayo marekebisho, na wanakwenda kwenye afya, wameingia kwenye elimu, lakini bado kuna maeneo bado wamefanyaje, wamekwama, maeneo madogo sana kwenye elimu, lakini nako wakienda wakifanikiwa, sisi hatuna cha kusema.
Kwa hiyo ili tuendelee kubaki na sauti, tuseme ya kwetu na tuseme kwamba kwa sasa inafanyika kwa kiwango hiki, sio sahihi. Usiseme kwamba hakujafanyika jambo. Sema kwenye elimu kuna majengo, lakini hakuna walimu, hakuna vitabu, hakuna maabara, hakuna maktaba. Kwa hiyo mimi nikipata na kwenda kuboresha haya, kuleta walimu wenye taaluma, kuleta maktaba, kuleta vitabu ambavyo vitaweza. Lakini ukisema miaka 60 ya uhuru bwana hakuna jambo lolote, yeye kaenda karekebisha vyote hivyo, wewe unarudi unasema nini tena kwa wananchi hao ili waweze kukupa hiyo nafasi?
Okay. Na kwa muktadha huo huo kwamba kuzungumza umesema ni haki, lakini tukiangalia mfumo wa vyama vingi ulivyoleta mantiki yake hasa ni namna kuwa uhuru na kuweka umoja na ushirikiano, na hasa huyu Jaji Jenerali ndo hasa ilikuwa dhumuni lake la kufanya mabadiliko katika katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka nifahamu kwamba hivi vyama vingi ambavyo tunaviona sasa hivi ambavyo ukiwepo mwenyewe chama chetu kipo, chama chako cha siasa kipo humo, na kipindi cha chama tawala chama tawala peke yake, hii demokrasia inatumika sahihi kipindi gani?
peke yake, Kwa sasa mimi naona kidogo kuna unafuu kuliko ilivyokuwa mwanzo.
Sasa huu unafuu uko vipi kwamba watu wanaona kabisa barabara zimejengwa lakini anasema hakuna kilichofanyika. Mtu anaona shule zimejengwa hakuna. Umesema hapa watu wanatumia mwendo mrefu kwenda Dodoma, lakini leo hii kuna SGR.
Na ndio maana nasema usitumie kasoro za mtu. Wewe tumia
katiba
ya kwako, yani sera zako. Utafanya nini pindi utakapopata serikali? Mtu yeye ameweka majengo, wewe sema mimi nitaweka walimu. Ameweka majengo, sema mimi nitaweka madaktari, nitaleta vifaa tiba, nitaleta dawa, kwa sababu hawa wenzetu hivi vitu hawajafanya au wanafanya kwa kiwango kidogo. Mimi nitafanya, kila mwananchi atapata. Kwa mfano sisi tunasema kwenye afya kwamba afya itakuwa bure. Kwa maana ya nini? Ya bure. Hutakiwi kuwa na bima, hutakiwi kuwa sijui na nini, hutakiwi kuwa na chochote. Yaani wewe ukiumwa tu unafika mapokezi, vipi mama au baba? Ah, mimi bwana siko vizuri, nataka nimuone daktari. Ah, nenda kamuone daktari. Ukimwona daktari naye hivyo unafanya vipimo na dawa unapata bure, unarudi zako nyumbani. Au kama wakulazwa unalazwa, au kama kuwekwa mapumziko unawekwa mapumziko. Kwa hivyo kimisingi hiyo, wakati chama kipo kimoja, demokrasia ilikuwa bado imejibana, kwa sababu kuna wakati mimi nina jambo nataka kusema, nalisemea wapi? Lazima uwe kwenye chama, na chama kiandae mkutano ndio unaweza kupata. Na ukisema sasa, shida ni kwamba sasa mimi nimesimama hapa mbele, chama si ndio kipo hapa nyuma. Sasa nikisema manake itabidi nikigeuka huko watu wanasema kumbe yule sio Ngobedi, sio mwenzetu bwana.
Lakini kulikuwa kuna mikutano ya vijiji.
Ndio nasema sasa Ngobedi sio mwenzetu, anaikosoaje serikali? Sisi tunafahamiana hapo. Lakini sasa sisi tuna chombo Tanzania, tuna vyombo hivi viwili vikubwa. Tuna mabaraza haya ya halmashauri na tuna bunge. Lakini ukisikiliza sana bunge, wabunge wana majukumu mawili makubwa, pamoja yapo mengi, lakini haya mawili ndio makubwa sana kwao. Jambo la kwanza kuikosoa serikali, lakini pili kuisimamia katika utekelezaji.
Jambo la kwanza ni kutunga sheria na kusimamia serikali.
Ngoja kwanza. Haya mawili.
Hiyo imekuja baada ya demokrasia.
Haya mawili haya ndio makubwa sana kuliko yote hayo ya kutunga sheria, si ya kufanyaje.
Hiyo inaenda kusimama kwenye kuisimamia serikali.
Kwa hiyo unaposimamia, lakini ukiwasikiliza leo wabunge wote wanalalamika. Manake sio wasimamizi wa nini?
Wa serikali.
Wanalalamika. Sasa haya ndio mambo wananchi tunatakiwa tuwaambie kwamba mtakapotuchagua sisi, wabunge wetu hawatakwenda kulalamika bungeni. Watatoa maagizo, wataisimamia serikali na serikali itafanya nini? Itatii. Kwa sababu huu ndio utaratibu tuliojiwekea ndani ya nchi, kwamba serikali inaisikiliza nini? Bunge, kwamba inatoa maagizo gani, inahitaji nini na imekosoa nini, kifanyike marekebisho. Lakini sasa ukiwasikiliza, mimi ndugu yangu Msukuma namsikilizaga sana, analalamika, anasema tu jamani, leo ndio nani? Ah, Unatuambia sisi tena? Unamuuliza spika. Haya mambo sio. Wewe kama msimamizi kawaida si unaijua ya msimamizi?
Yeah.
Nimesema nenda pale. Huyo hataki kwenda, unafanyaje? Unamwajibisha kwa sababu hakufanya kile ambacho wewe umefanya nini? Umeelekeza. Lakini wabunge wao ndio wanaofanya kazi ya kulalamika. Kwa sisi bunge la namna ile wabunge wetu
Si mnawatuma wananchi wakayalalamike, ndio maana wanayazungumza. Na ndio mnasema demokrasia.
sisi hatusemi vile. Wananchi wanahitaji utekelezaji wa mambo ambayo wao kama wabunge na serikali yenyewe ambayo ipo sasa kwa mujibu wa nani ilani yao ya uchaguzi na mipango yao ya maendeleo, ndio wanatakiwa wabunge wakasimamie hayo, lakini sio hiki wanachokifanya cha kulalamika. Kwa hiyo sisi pale wanatukosea wananchi. Sasa mimi kama mbunge analalamika, mimi nafanyaje? Yaani mbunge sasa ndo analalamika pale, ila yeye ndo msimamizi, na mwenzetu akisemea pale ndani kwanza ana ulinzi. Lakini mimi nikija huku barabarani huku nikasema huku, mashaka yapo mengi sana. Lakini akisema watu wanaangalia vipi, kasemea wapi? Bungeni. Sasa mwacheni bwana pale, yupo na nani pale, ana koti linamlinda la nani la sheria. Kwa hiyo kimsingi kabisa demokrasia sio kusema tu, demokrasia pamoja na vitendo. Na demokrasia sisi hatutaki watu walalamike. Sisi wabunge wetu wanalalamika sana dada, kama unawasikiliza, lakini mimi wanawafuatilia kwa uchache uchache, lakini kila ukimsikiliza analalamika, mwaka jana tulisema haya lakini leo amejirudia.
Sina ushahidi wa kulalamika, kwa hiyo siwezi kulitolea majibu.
Yaani kulalamika, mtu anasema mwaka jana tulisema hapa, leo anarudi tena. Huyu analalamika. Mwaka jana tulisema hamjalitekeleza, out. Katiba mbona iko wazi tu dada, na mambo yako vizuri tu. Hiyo ndio demokrasia. Tuwaone wabunge wafate kweli nani sasa hiyo demokrasia ambayo inazungumzwa, tuwaone wafanye, lakini wao wanalalamika.
Unadhani bila kulalamika mambo yataenda?
Ukilalamika ndo haiendi, kwa sababu mtu sana kuona mnyonge.
Ndio haiendi. Haiendi kivipi?
Yaani mimi kama nakulalamikia, hili ni nani Joseph?
Mbunge anaenda kusema kwamba miaka tangu uhuru barabara kwake hakuna. Na ameshaongea na waziri, ameenda pale, ameshaongea na halmashauri zenyewe, ameshaongea na TARURA, pengine na TANROADS, hakuna barabara iliyojengwa. Anaona bado sehemu yake ya kujinafasi. Akazungumza demokrasia imeminya vipi hapo? Wewe umemkataza nini? Na kuona kwamba analalamika.
Demokrasia, yeye hatakiwi kulalamika. Anachotakiwa kusema sina barabara, nataka barabara kwangu.
Kwa nini unasema wanalalamika? Wanazungumzaje mpaka unasema wanalalamika?
Si hivyo wanaosema mwaka jana tumesema haya haya, mwaka juzi tumesema haya haya, mbona kila siku yanajirudia jamani? Sawa? Mbunge anaposema amekutana na waziri, sikakutana na TARURA, si TANROADS nani, nchi ina sera ya utekelezaji wa nani mipango yake. Kwa mfano miaka ya 2004 wakati huo marehemu Makongoro yule alikuwa mbunge wa Ukonga, alikuwa naibu waziri, Mahanga alikuwa naibu waziri wa miundombinu. Wananchi wa Kisarawe walikuwa wanalalamika kuhusu barabara yao TBC. Kila siku asubuhi kulikuwa na hicho kipindi cha kero. Wananchi kutoka Kisarawe kila ananyanyua simu barabara, kila ananyanyua simu barabara, wanaozungumzia maji, elimu wachache, lakini 75 barabara. TBC wakafanya utaratibu wa kumwita Makongoro studio. Alipokwenda akasema hivi, ndugu zangu wa Kisarawe, nimewasikia mnalalamikia swala la barabara yenu ya Kisarawe, lakini leo mimi nataka niwaambie wazi na kweli kabisa, barabara ya Kisarawe haipo kwenye mpango wa kitaifa. Si unanifahamu eh? Huyo naibu waziri anasema hayo na mnukuu wa kipindi hicho mwaka 2004, anasema hii barabara haipo kwenye mpango wa nini?
Kwa kipindi hicho
Wa kitaifa. Kwa hivyo ndugu zangu, subirini tu neema za Mungu, lakini swala la serikali kuja kusema wanashughulika na barabara ya Kisarawe, hilo jambo tangu siku kile kipindi kilikosa wasikilizaji na wapigaji simu, kwa sababu wengi walikuwa wanatokea huko wakitaka nini? Barabara, kujua hatima yao.
kujua hatima yao.
Walipojua kupitia naibu waziri. Sasa mbunge inawezekana anatupanga tu, Pengine kashapewa taarifa kwamba kwenye barabara yako kuna 1, 2, 3. Sasa kuja kutuambia sisi huku kwamba jamani, kwa barabara hii nimeambiwa kwenye mpango wa kitaifa aidha haipo au bajeti yake ipo, baada ya miaka 15 tutakuja kwenye mpango sasa wa serikali wa maendeleo, baada ya miaka 20 barabara hii ndio itashughulikiwa. Ili nalo kama angekuja nalo bado ni kwake bado credit.
Kwa majukwaa ya kisiasa kuna urafiki wa kuongea ukweli.
Yaani usipoongea ukweli
Wewe unaongea ukweli. Kwa nini sasa tunaona leo ADC haina wafuasi wengi na mnawaelimisha watu kwamba mkalime, mkafanye hivi? Ndio tunachokitaka Watanzania au?
Yaani unaposema kweli inakusaidia na inakuweka huru. Mimi nataka nikupe mfano wa nchi moja inaitwa Misri. Misri kuna chama kile kinaitwa Muslim Brotherhood. Muslim Brotherhood walikuja kupata dola au kupata serikali baada ya miaka 100 tangu kuanzishwa kwake. Rais aliyepata hiyo nafasi ya kuwa rais wa Misri kupitia Muslim Brotherhood ni Morsi. Wakati chama kinaanzishwa Morsi bado hajazaliwa. Kaja kakikuta akawa kiongozi na baadaye akapata nini? Serikali kupitia Muslim Brotherhood ndani ya miaka 100. ADC tuna miaka 14 tangu kuanzishwa kwake. Sisi tulishapata viongozi wa vijiji na mpaka sasa bado tunao, sio kama tulishapata, tunao. Mwaka 2015 tulipata waziri Zanzibar, alikuwa waziri wa afya, baadaye akawa wa kilimo, baadaye wa afya, Mheshimiwa Ahmad Rashid. Akahudumu pale kwa miaka 5 mpaka 2020. Lakini 2020 aliyekuwa mgombea wetu urais Queen Cuthbert Sendiga, leo mkuu wa mkoa wa Manyara, ameanzia Iringa akapelekwa Rukwa.
Kwa hiyo nadhani sera zile mlikuwa mnazisema na ule matamanio ili mikakati ya kimaendeleo ndio ambayo imewapa chance.
Imetupa nafasi, imetupa nafasi kwa sababu watu wameona kabisa kwamba tunazungumza vitu ambavyo vitakwenda kuwasaidia. Na angalia mama katoka naye tangu awamu ile na awamu hii yupo naye.
Kwa hiyo nawaambia nini vyama vingine sasa kuiga falsafa zenu ili pengine nao ambao wanatumia tu kuiclash labda serikali, kuiclash nchi na kudidimiza demokrasia ya Tanzania na kuona pengine kwamba Tanzania sasa tunakuelekea sio hasa kwa mataifa ambayo yanatutazama kupitia katika mitandao ambacho unakiona sasa. Ungewatamani nao wazungumze nini hasa viongozi wa vyama vya siasa wanapokuwa majukwaani?
Mimi natamani tutoke na sauti moja, tutoke na umoja, yani tuwe wamoja.
Mbinu gani zifanyike sasa ili kuweka huo umoja?
Yani natamani. Lakini sasa tuna shida ya mambo yafuatayo zaidi hapa kwenye itikadi.
Kila mtu ana itikadi yake
Hapa ndo penye tatizo, na ndio maana kila mtu anatoka na approach yake. Lakini hizi itikadi na hizi itikadi sasa unatakiwa ufate mataifa hayo, hayo mataifa makubwa hayo uyafuate yanavyotaka, ndio ufate hivyo, ili uweze kuwa rafiki yao, uweze kuwa jamaa yao, na uweze kwenda na mambo yao.
yanavyotaka.
Na wao wanatamani sana kuja hapa kuchukua tulivyo navyo, ardhi, madini, nini, vitu tulivyo navyo. Lakini wanavipataje? Ili tuvipate ni lazima kuje kuanzishwa kitu, tutumie neno demokrasia, uhuru wa kusema. Sasa haya umeachiwa, sasa nenda kaseme, unakwenda unasema. Lakini kubwa kabisa, sisi kama tungekuwa na sauti hiyo moja na ikafika sehemu tukakubaliana kwenda kubadili sheria yetu ya vyama vya siasa ambayo ikatupelekea tukaungana, au anayepata serikali sio kwa uchache tu anaotaka yeye alazimike kwamba bwana wewe una viti 10, ili uunde serikali unatakiwa uwe na viti 15, viti vingine 20 vimekwenda kwa watu wengine, huyu kapata vitatu, huyu vinne, huyu kimoja.
Moja
Sasa unamtafuta nani wa kuunda naye serikali? Kama mfano
ambayo mwenye itikadi zinazofanana sasa
pamoja na kutokufanana, lakini kwanza sheria ya vyama ya nchi ikiruhusu, maana yake sasa tunakwenda.
ya vyama vya siasa.
Mimi hata kama itikadi yangu, inasema ni itikadi ya nani, African Social Democracy, mwingine ana ujamaa na kujitegemea, mwingine si ana uliberali, mwingine sijui ana ubepari. Kila mtu ana kwake. Kwa hiyo lakini sasa sheria inanitaka pamoja, mimi nina itikadi yangu ya African Social Democracy, huyu ana ujamaa tu na mwingine ana uliberali. Sheria inatutaka ili tuunde hiyo serikali lazima niwe na viti 15. Kwa lazima nitamfuata mwenye itikadi nyingine na yule bwana, tafadhali ndugu yangu nakuomba njoo tutengeneze, tuwasaidie wananchi wetu. Ujerumani wanayo hiyo. Nakumbuka kuna mwaka Merkel alipata viti vichache, akawa anatafuta vyama ambavyo anaweza akaona akavisogeza karibu, akaunda serikali na akaenda akafanikiwa. Kwa hiyo sisi sheria ya vyama vya siasa ikienda ikibadilika, tunaweza tukawa wamoja.
Ya vyama vya siasa.
Lakini kama hii
Labda katika hiyo sheria ya vyama vya siasa, kipengele gani ambacho ungetamani sasa kikabadilika hiki na kinaweza kuifanya Tanzania sasa ikawa na umoja, kama ambao umesema Ujerumani, kwamba tunapozungumza tu masuala ya kitaifa basi masuala ya kitaifa, na pengine tusizungumzie masuala ya kitaifa tofauti na yakaenda kuathiri hata katika ngazi ya kimataifa huko.
Aha, yani naposema hivyo, kipengele ambacho mimi natamani tuweze kuruhusiwa kuungana, hiki hakipo.
Kwani hairuhusu mkiandika barua mkaungana?
Hakuna hicho kitu.
Mbona tuliona kuna vyama vilikuwa vimeungana kwenye uchaguzi?
Unapokwenda kutengeneza,
Na lazima uitengeneze, si unatengeneza katika mfumo mmoja, si ndio?
unapokwenda kwa mfano tuseme Ukawa, walipokwenda kutengeneza ule Ukawa, vyama vilikuwa vinne, vikaenda, aliyenufaika zaidi pale ni nani?
Mimi sitaki kumtaja, lakini unamjua.
Kwa hiyo kuna mtu ambaye kanufaika zaidi kuliko wenzie.
Lakini watu walitoka Chadema ambao unasema ndio walinufaika, lakini kuna vyama vingi vilitoka CUF wapi, si walipeana mamlaka hapo.
Hakuna. Kwa mfano kuna kura zinaamua wewe kupata wabunge wa viti maalum. Ili upate hao lazima kuna kura ufikie asilimia ngapi? 10. Chama kipata asilimia ngapi? 10 za wabunge wote. Mmekwenda sasa, mmeungana. Mfano jimbo la Kinondoni, bwana huyu A ndo atasimama hapa, chama A. Nyie watatu wote mliobaki pale amweki nini? Mgombea. Kura zote zinakwenda wapi? Pale. Wewe katika majimbo 272 mfano sasa hivi chama chako kimekwenda kimeweka majimbo labda 30, na katika ule muungano unaambiana kabisa, wewe bwana unavyoonekana mwenzetu wewe kidogo dhaifu, huna nguvu hizo. Kwa hiyo bwana wewe jimbo hili, jimbo hili, jimbo hili. Wenzio wamebeba 150.
Sasa hiyo sheria unayotaka inawezekana kwa hiki ambacho wanazungumza sasa?
Ndio maana nikasema hii sheria ikija ikibadilika haya yanawezekana.
Sheria inaweza ikabadilika, lakini je, nyinyi sasa ndio ambao mnaenda kuitekeleza hiyo sheria ambayo umesema kuna vingine vinanufaika, vingine havinufaiki, na hiyo mtazamo wako inawezekana hii?
Ndo anakuja sasa ili sasa uweze kunielewa vizuri kwamba tukishapata hii asilimia sasa, hii asilimia ndio mimi napata viti maalum na uwezekano wa kupata ruzuku, sawa? Sasa viti maalum vikija, mimi napata 50 kulingana na ule muungano wetu. Wewe hukujapata hata hicho, na wewe huku uliyeungana naye huwezi kunania hapa kutoka huku ukaenda huku ukapata hiyo.
Sababu sheria itakukataza
Tunafahamiana hapo eh? Kwa hiyo sasa ina maana kwenye muungano huu, ndio maana nilisema sitaki kuuzungumzia, kwa sababu nikiuzungumzia kuna watu baadaye wataleta kidogo sintofahamu. Kimsingi kabisa tukienda sheria ikibadilika, haya yote haya yatakuwa mepesi, kwamba tukipata 10% katika huu muungano, manake mimi napata vitatu, wewe unapata vitatu, wewe hivi hivi, tunagawana hivyo. Lakini kwa sasa hivi sheria hiyo hairuhusu tukagawana viti, tukagawana ruzuku, vyote vinabaki kwako wewe, na yeye atapata, maisha yatakwenda. Kwa hiyo kama tutakwenda na maendeleo, kuwazungumzia Watanzania na umzungumzie swala la yeye pale alipo. Sehemu kubwa wakati mwingine huwa tunakwenda sisi tunazungumza masuala ya kitaifa zaidi, hatuzungumzii kwenye kata au kwenye wilaya pale alipo mtu, tunazungumzia zaidi masuala ya kitaifa.
kitongoji vile.
Lakini kama tunakwenda tunazungumzia eneo husika na watu wakatuelewa, Hiyo approach wakaielewa, wakaifuata, kwanza watajikwamua kiuchumi, pili swala la chakula, kujitibia na mambo mengine yote yatakuwa rahisi, kwa sababu ana nini? Anayo kesh mfukoni mwake. Hata usubiri msamaha wa afisa ustawi pale hospitali, hata usubiri mtu aje ajitokeze aseme mimi nawakatia bima watu 10. Maana kuna watu huwa wanajitolea hivyo vitu. Lakini kama tutafocus zaidi kwenye maendeleo kwamba fanyeni hivi, lakini pia mimi nikipata nitasimamia na nitaongeza hiki, basi mambo yanaweza yakaenda vizuri tu.